Nitakupenda penda na nitakulinda linda. Mpendwa wangu ni kibao cha wanakwaya wa Mount Kenya University Agano, na ahadi ambazo watu wanaweka wakati wa kuunganishwa katika sakramenti ya ndoa. Karibu kwenye kikao cha familia, na kwa kuwa wenyeji wetu wako ndani ya nyumba, mnakumbuka hiyo maneno, hadi kifo kitutenganishe.
Tunayakumbuka sana.
Mbona Toma na nyamaza, hakumbuki?
Nakumbuka ya kuwa kifo kikawie kidogo. Hatutaki kutenganishwa mapema hivi. Lakini mwishowe lazima kitakuja.
Kitakuja.
Sisi husema saa zile tumeketi pamoja, sisi huwa tunasema siku moja mmoja wetu ataenda. Hata kama watoto wako, lakini wakisikia hivyo wanasema hapana, msiongee hivyo.
Tema hiyo mate.
Atitema hiyo mate, lakini tuambia huo ni mpango wa Mwenyezi Mungu, lazima itafanyika.
Na unajua baadhi ya familia wanaogopa kuzungumzia swala la kifo, hata wawili wa ndoa
Yes, yes.
Wengi wengi
lina uoga. Kuna umuhimu wa kuzungumzia.
kuna umuhimu wa kuzungumzia kwa sababu kifo kinapotokea unakuta unajishikilia vizuri, kwa sababu kama hauongelei mambo ya kifo, ikitokea unashtuka sana, hata we mwenyewe unakuwa ni mgonjwa.
Aha.
So watu wakizoea kuongea juu ya kifo ni vizuri,
Na kujua ya kwamba siku moja itatokea. So ni kitu ambayo ni vizuri tuzoee kuongea. Kuna wale like traditions kama huko nyumbani ilikuwanga inasemekana ukiongea juu ya kifo ni kama unakiita. But hizo ni myths tu, because tuite tukose kuita itakuja siku moja.
kitakuja,
Na unasikia pia Biblia inatuambia mmoja ataenda mwingine ataachwa.
Yes, yes, yes.
ataachwa kabisa.
Ukweli wa mambo eh? Karibu sana, mtusalimie, mtueleze mmekuaje, kisha tutaweza kuendelea na mada ambayo tumeiandaa kwa leo.
Asante. Kwa majina naitwa Linet.
Nami naitwa Tom.
Kwa upendo wa Kristo tunaunganishwa na jina moja, Lichuma. Tom na Linet wamekuwa katika ndoa kwa miaka 47, wamejaliwa na watoto 7 na wajukuu 9.
Tunashiriki katika kanisa la St. Catherine of Alexandria kule South C, na sisi pia ni wanachama wa Worldwide Marriage Encounter Movement. Huwa tunaongelea sana juu ya hii movement kwa sababu tunajua umuhimu wake, na umuhimu wake ni kuboresha ndoa. Ndoa ambazo zinanawiri, ziko na watu wazuri, wanacheka, wanafurahi, lakini inazidi kuwa nzuri zaidi. Na hata wale wana struggles, wale wana struggle kidogo kidogo, wakija katika Marriage Encounter weekend, utakuta mambo mengine yanarahisishwa. Na wale wanao qualify.
Ni wale wamekuwa katika ndoa kwa miaka 43. Oh, sorry, sorry. Miaka 3 kuendelea mbele. Miaka 3 kuendelea mbele. Whether mmefanya ndoa kanisani ama mmefanya ya kimila ama ile ya come we stay, tuna encourage muende Marriage Encounter weekend. Itawasaidia especially wale wa come we stay, itawasaidia kujua umuhimu wa ndoa, sakramenti ya ndoa, na mnaweza kupanga muende mbele ya Mungu.
Na katika Diocese of Nairobi weekends huwa zinapangwa mara tatu kwa mwaka, na weekend ya kwanza itakuwa mwezi wa 4.
Tarehe 10 mpaka 12. Huanza Friday jioni 6 na inaisha Sunday around 3. Na inaendeshwa na couples na priest. Hakuna marriage encounter weekend inaweza kufanyika without a priest. Na hii itakuwa hapa karibu tu hapa Kasarani, St. Francis.
This is spiritual center.
Yes.
Yeah.
Na pia marriage encounter ilipokuwa inaendelea ikazaa kama mtoto nako kanaitwa engaged encounter. Because wasikilizaji, watazamaji, mnakumbuka kwamba ndoa ndio the only institution ambayo unapatiwa certificate before usome. Mnaenda mnafunga ndoa, mnapewa certificate, mnaambiwa haya, and then mnajifunza kwa job. So engaged encounter ina Inapanga weekends pia from Friday to Sunday kama tu Marriage Encounter ya kuongoza the young people, kuwasaidia kuelewa what they are getting in and what is expected of them.
Mhm.
So pia huwa inaanza Friday na inaisha Sunday, na Engaged Encounter ya kwanza mwaka huu itakuwa March tarehe 6, inaisha tarehe 8, na iko Little Daughters of St.
Mhm.
Joseph huko Karen, karibu tuna roundabout hiyo ya Karen.
Mhm. Okay.
Na la muhimu la mwisho ni kwamba lazima muende nyote wawili.
Yes.
Mhm.
Ukienda peke yako hautaruhusiwa kuingia.
Mm.
Kwa hivyo huwezi ukasema wacha niende nikajifunze ili nije nikafundishe mwenzangu wa ndoa.
Mhm. Mm. Mhm.
Utarudishwa nyumbani na sanduku lako.
Najua umesikia, mara nyingi tumekuwa tukizungumzia katika jimbo kuu la Nairobi, na najua Marriage Encounter Movement iko kote ulimwenguni na pia katika majimbo mengine hapa nchini.
Yeah.
Je, katika majimbo mengine hapa nchini kuna weekends kama hizo ambazo zinapangwa na jimbo kuu la Nairobi?
No, haipangwi na jimbo kuu la Nairobi.
Mhm.
Kila jimbo inapanga weekend zao
Dates zake.
Aha. Mhm.
Na currently zile ziko very strong, Kisumu iko very strong, na Mombasa na Eldoret na hata Murang'a na
Mhm. Mhm.
Yeah. Na Murang'a. Pia
Murang'a, yeah.
Mhm.
wakishatoa dates huwa tunazipata.
Yes.
So ni vizuri kama wanandoa wanataka kuenda kujienjoy kama ka holiday kidogo, waende Murang'a, waende waone milima,
Mhm. Mhm. Murang'a. Eh.
Yes.
waende Nyahururu, waende Mombasa waone maji ya bahari,
Ehe.
Yes.
waende Kisumu waone Lake Victoria vile inakaa na vile mambo
Yes.
Mm.
ni mazuri kule wakisoma hizo weekend.
Yeah. Yeah.
Mm.
So sio lazima tu wakuja Nairobi ikiwa wako Nairobi, lakini wanaweza kuchagua mahali wanataka kwenda.
Aha, hilo la muhimu kuweza kujua.
Yeah.
Yeah.
Basi karibuni sana hata Lichuma zili tuangazie mada ya siku ya leo, na kama nilivyotaja hapo mwanzoni mwa makala haya ni kwamba kidogo inaweza kuwa ni tata. Nilikuwa najaribu kutafuta maneno ya Kiswahili nikazunguka hapa nikana kwamba Waswahili hawapo. Sasa mimi nikasema when vows are tested, wakati ambapo kuna majaribu katika zile ahadi zetu za ndoa zimetokea. Hebu tuangalie ni kama wakati gani vows zinakuwa tested katika ndoa.
Kwanza ni tuseme magonjwa yakitokea, na sio magonjwa ambayo ni homa ambayo mtu atakunywa kofta ama ameze Panadol na hapone.
Mm. Mm. Mm.
Yale magonjwa ambayo yanatisha maisha ya mwanadamu, ambayo mtu akishikwa na kama kansa tuseme kwa mfano, magonjwa kama yakitokea ni yale yanatisha maisha yetu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo magonjwa kama kansa ama tuseme dialysis ile inahusika na mambo ya kidneys
Kidneys. Yeah.
Mm.
ama organs of any kind, hata kama ni heart, unajua hiyo inatisha sana.
Yeah.
Na haya magonjwa hayachagui ati wale wako kwa ndoa ama wale hawako kwa ndoa. So wanandoa wanaweza kuhusishwa katika hili jambo likishatokea kwa mmoja wao.
Mm.
Wakati mwingine sio hata magonjwa peke yake.
Mm.
Inaweza kuwa tu mko vizuri, mmetoka, mmeachana asubuhi na mwenzako anapata accident, na unapata hiyo accident imemfanya hawezi kutembea tena, amekuwa maybe miguu zimekatwa or something, ama mgongo imeumia sasa na ana become paralyzed.
Mm. Mm.
Hiyo pia inatisha sana wanafamilia. Jambo lingine ni ndoa, tunabarikiwa na watoto na Mungu anataka tulee hao watoto, na mnajua siku hizi yale mambo inafanyika.
Mhm.
Mmepata watoto wenu, mmeng'ang'ana na inafika stage mtoto mmoja ameenda direction ambayo mmejaribu, mmeshindwa, ameingia kwa mambo ya drugs na ulevi, na inakuwa ni shida kwa wazazi, ni tisho because msiposhikana hiyo itaweza kuwatenganisha, because tunaanza to blame each other, wewe ndio hukulea vizuri, wewe ndio ulitendekeza huyu mtoto, so unaweza kupata pia inaleta shida, ama hata mtoto mmoja agonjeke ugonjwa ambaye inamweka chini, inahitaji both of you, pia inatisha ndoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia maybe la mwisho ni kwamba hata kupata watoto tuseme, wanandoa wanapofunga ndoa yao kanisani, tuseme ni kila msichana ametoka kwao, mvulana akamleta, wanaenda kanisani kufanya ndoa bila come we stay.
Mhm.
Because kama hapo wana test mambo mengi hata ambayo hawatakikani kutest. So unakuta ya kuwa wamefanya ndoa yao, wameishi miaka tuseme 2, hakuna dalili yoyote. Sasa msichana especially anaweza kuwa under pressure, na hiyo pressure haitoki kwake peke yake, inatoka pia kwa jamaa zake, marafiki, kila mara wanamwangalia waone kama kuna mabadiliko, lakini hawayaoni.
Mhm.
Sasa wakikaa miaka 5 ipite na zaidi, sasa inaanza kuleta hiyo stress katika hiyo ndoa, na wasiposimama imara pamoja, wafanye vile daktari wanasema wafanye, inakuwa sasa itakuwa inaleta pressure kwa ndoa, and hasa kwa upande wa msichana.
Mhm.
Unajua inafika wakati ambayo wazazi wa kijana wanaanza kusema hebu tafuta msichana ambaye ataleta watoto.
Mhm.
Na sasa nyinyi mmependana, unaona hutaki kuingia kwa hiyo, inakuletea shida. Na hata wazazi wa msichana wanaweza kumwambia maybe utoke kwa hiyo ndoa, huyo kijana anaweza kuwa hayuko normal, uende uolewe kwingine. Although mara nyingi wasichana ndio sisi tunalaumiwa.
Mhm.
Lakini pia lazima wakumbuke ya kuwa tuko katika kanisa na tuko na imani yetu. So tukishaingia katika maisha ya ndoa tunakubali yote ambayo yatatokea. Hakuna mahali ambapo kanisa itasema ya kuwa kwa vile hamjapata watoto sasa mnaweza kuachana
Mnaweza kuachana.
Mhm.
ama unaweza kuoa mke mwingine, kwa sababu sisi tunajua tu amri ni kwamba the two, they are no longer two but they are one. Sisi ni kitu kimoja. So kama shida ikitokea lazima tuibebe sisi wote wawili.
Mhm.
Na kuna wengine ambao walifikiria ni sababu ya mwenzangu ndio anakosa. Mara nyingi wazazi wakilazimisha kijana. Kuna familia ambayo walifanya hivyo na kijana akaoa msichana mwingine, akaletewa msichana mwingine, na huyu akasema sasa mimi nilifunga ndoa, mimi hapa hata kama sizai nitakaa.
Mhm. Mhm.
Then huyu alipoingia, then wote wawili wakapata mimba.
Mhm.
So kijana alikasirika sana, aliambia wazazi, mnaona nyinyi mmenisukuma kuingia kwa jambo sikutaka, sasa wote wanapata mimba.
Mhm.
So ni lazima tuombe tu Mungu atusaidie, lakini sio kuenda kinyume ya ndoa.
Mhm. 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 Mafundisho ya ndoa.
Yes.
Asante, asante sana, na tunaona pia hatari ambazo zinaandamana na hayo majanga yanapoingia katika familia ama yanapoingia katika ndoa. Nataka turudi kidogo pale kwenye ahadi za ndoa. Najua tuliangazia hayo mwaka jana. Tunasema kwamba nitakupenda siku zote za maisha yangu. Sasa wakati ambapo baadhi ya haya majanga yanakumba baadhi ya ndoa, yaona mambo tofauti kabisa. Kama unavyosema, kuna yule ambaye ataamua kuondoka katika ile ndoa, kuna huyo ambaye ataamua kuongezea mwingine kinyume na mafundisho ya mama kanisa. Na sasa inapofikia hapa, unastahili kufanya nini kama mwanandoa? Mwenzako ana changamoto pale, ulimjua akiwa mzima, lakini janga limetokea, ugonjwa umeingia, labda hata kiungo cha mwili kimekatwa kama ulipotupa mfano pale. Mhm.
Kuna mahali tulienda kanisani kufanya kazi kule, na tulipokuwa kule tukafanya kazi ya mafundisho tukamaliza, lakini sasa wale walikuwa wanashiriki, mmoja wao akaamua atuelezee jambo kuhusu ndoa yao,
Mm. Mm. Mm.
Na alitupatia, alifurahia sana mazungumzo ile tulikuwa tumeongea, because tuliongea juu ya shida zile zinaingia kwa familia.
Mm.
Lakini yeye sasa alikuwa anashukuru mke wake. Alikuwa mtu mzima kawaida na alipata accident.
na alikuwa mwanamuziki.
Mm.
Na alipata accident akaumia mgongo, so akawa paralyzed, hangejifanyia kitu chochote. Hawezi kutembea, hawezi hata kukula analishwa, so hata kuogeshwa.
Mhm.
So akawa hospitali, hata akapelekwa India, wakasaidia, at least akaweza sasa anaweza kuketi kwa wheelchair.
Mhm.
So wakati alikuwa ameanza kusikia vizuri kidogo, akaambia bibi yake afadhali waandike nurse wa kumsaidia.
Mhm.
Bibi yake alimwambia yeye hata delegate kazi yake kwa mtu mwingine.
Mhm.
And so huyu mwanamume alikuwa anashukuru sana yale bibi yake amemfanyia, that hajawahi kuchoka, and I think walikuwa wamekaa 5 years.
Mhm.
So hiyo ndio mwelekeo ambayo Mungu anataka.
Mhm.
Wakati tunaambiwa katika raha, katika shida, kwa utajiri, kwa umaskini. Tusifike huko wakati imetokea na tunaanza kutafuta njia zingine.
Mhm.
Na maybe mfano mwingine ni kuna marafiki zetu wengine walikuwa wanafanya tu kazi wote, alafu mmoja wao akapoteza kazi.
Mm.
Akweli mume ndiye alipoteza kazi.
Mm.
Na mara nyingi mume kupoteza kazi inakuwa ni jambo kuu sana na linaleta stress katika maisha yake kama mwanamume na pia katika familia. Asipopata mke ambaye atamshikilia vizuri, inamtatiza sana kiafya, hasa emotional well-being.
Mm.
Sasa hawa jamaa, mume akapoteza kazi, si miaka mingi zimepita. Alipopoteza hii kazi, mke wake yeye alikuwa anaendelea kufanya kazi mahali ameajiriwa, na akaamua ya kuwa huyu bwana yake ndio atakuwa ana manage hiyo mshahara wanapata, kwa sababu yeye binafsi anajijua huyu mama ya kuwa akiachiwa tu ATM ama pesa mkononi zitaisha tu saa hiyo, lakini mume akimanage zinamaliza siku ambazo zimepangiwa kumaliza.
Mm. Mm.
Na huyu mke hakumdharau mume yake, akasema we ni mume na hauendi kutafuta kazi ama nini. Yeye akampatia hilo jukumu la ku manage finances.
So yeye ndiye alikuwa na ATM na hata watoto walikuwa bado wako shuleni na watoto hawakujua ya kwamba baba yao hana pesa, because baba haendi kazini, yes, lakini yeye ndiye anatoa pesa, ananunua chakula, analeta school fees, wana nini.
Mm.
So huyu mama alishield huyu mwenzake vizuri mpaka wa leo bado wanaendelea, because after, I think after 5 years mume alikuja akapata kazi mahali akafanya 2 years tena ikaisha, but after that wanaishi tu, mama ndio the sole breadwinner, na tunapenda huyo mama kabisa, hajawahi kumwonyesha mume wake madharau.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mifano ni mingi, lakini ya mwisho sasa ni similar ya couples ambao mwanamume alipoteza kazi sijui kabla corona ama towards corona, na walikuwa wanaishi tu vizuri kabla hiyo corona haijatokezea because wote walikuwa wanafanya kazi.
Mm. Mm.
Mama yeye alikuwa anafanya kazi katika benki, na alipopoteza kazi tension ikaanza kuingia katika family.
Mm.
Mama akaanza kuona kuwa mizigo ambayo amewekelewa inampatia stress nyingi. Sasa akaanza kusukuma huyu bwana, mbona hutoki kwa nyumba kutafuta kazi? Bwana akijaribu kusema amejaribu kutafuta kazi na hapati, mama anapata tu stress inapanda. Na ile shida ilikuwa hapo kidogo, huyu mume alikuwa anatoka akienda kutafuta kazi, maybe anakutana na marafiki zake. Sasa wanampatia kanywaji kidogo, akirudi. Sasa akirudi kama amekunywa kidogo, mama hawezi akafurahia kuwa mbona umekunywa na unasema huna pesa.
Mm. Mhm.
So haya maisha yakaendelea hivyo. Huyo mama akaja akatuongelesha at some point, tukaenda tukaongea nao, tukawaelezea umuhimu wa kushikilia mambo ya maisha pamoja ili wasaidiane. Ndio huyu bwana akatueleza vile naye anajaribu lakini hajapata. Na sasa mke pia akaanza kuelewa ya kuwa anajaribu at least ingawa hajafanikiwa kupata kwa sababu ya ukosefu wa kazi.
Na unajua ile ilitufurahisha ni kwamba wakati hii mama alikuwa anaona like mzigo inakuwa mzito because alichukua mortgage analipa na mambo yamesimama hivi, uhusiano wao uliendelea, na in the process
Mm. Mhm.
Vizuri,
wakati wa corona hata akapata mimba, na alipozaa
Mhm.
tulifurahi sana.
huyu baba alikuwa analea ule mtoto vizuri, tena mtoto anamfurahia, yeye ana change diapers
Mtoto
Aha.
tulienda kuwatembelea tukafurahi, tukakuta hata mama ashughuliki na mtoto, ya
Ehe.
Yes.
mama anashughulika na kutupikia chakula, lakini kijana ni a young couple,
Ehe.
Yeah, they were very young.
Mm.
very young. Sasa yeye anashughulika na mtoto akiwa na shida, yeye ndio anaenda kumwangalia
Na wanaendelea, wako pamoja, wanaendelea na
Aha. Na
up to now that.
tunashukuru.
wow. Na ni vizuri kwamba umesema it's a young couple, eh? Sababu nilikuwa nije pale kwamba katika maongezi yetu tunaongea ni kana kwamba ni wale ambao wamedumu kidogo katika maisha ya ndoa.
Yes.
Sasa hebu tuseme ni wale tu wameoana tu, ni mwaka mmoja na changamoto zimeingia pale. Naona kuvumilia kama itakuwa rahisi.
Unajua maisha ya ndoa tunasema ni sacrificial.
Mm. Mhm.
Ni kama tu vile Yesu mwenyewe alijitolea, alijisacrifice ili tupate wokovu.
Mm.
Na ukishaingia katika maisha ya ndoa, hakuna kuangalia nyuma ati sijui nini.
Mhm.
Sijui pesa zimekosekana, mtu amekuwa mgonjwa, unaingia katika ndoa na roho yako yote na miguu zako zote.
Mhm.
Hakuna kufanya ya kuwa mguu mmoja ndani mwingine nje. So it's a sacrificial life. Hata wale ambao wameishi kwa ndoa kama sisi miaka 40 na kitu, si ati maisha tu ni rahisi vile, lakini tunajitolea.
Mhm.
Kama shida ikitokea, tunajaribu kushikana mikono, unampatia encouragement mwenzako ya kuwa tuko katika hii shida leo na kesho Mungu atatutoa katika shida.
Mhm. Mhm.
So ni vizuri hata wale wameishi katika ndoa kwa miaka nyingi na wale wanaanza maisha ya ndoa saa hizi waingie katika ndoa wakijua ndoa ni takatifu na ilianzishwa na Mwenyezi Mungu, na huyu Mungu ambaye alianzisha ndoa hawezi akatuacha, hawezi akasambaratisha hiyo ndoa ati ya watu waachane kwa sababu shida zimeingia.
Mhm.
Atawapatia neema ya kufanya hiyo kazi pamoja na kushughulikia hiyo shida mpaka mwenyewe aamue vile itaenda.
Mhm. Kabla tuchukue mapumziko, najua hapa tunazungumzia mmoja wa ndoa. Hebu tuingie pale ambapo labda wote wawili wamepatwa na changamoto haya, ama haya majanga yamewakumba wote wawili, mambo yatakuwaje?
Unajua mkipata wote wawili, the best ni kusaidiana, kupeana moral support, kuwa present kwa each other na kujaribu kuona ni marafiki gani ambayo mnaweza kuleta karibu, because kuna wale marafiki ambayo watakuja wawapatie advice ya ambayo hai support ndoa yenu, na kuna wale ambayo watakuja wawasaidie, waseme hata kama mko na shida endeleeni tu, Mungu atawawezesha.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So ikiwa tuko na shida both of us, inakuwa even better because sasa hakuna kublame mwingine ati mimi niko mzima na wewe uko nini.
Mhm. Mhm.
Sisi wote tuko na shida na tusaidiane, tuone ni Mungu anaongea nini katika maisha yetu, ni nini inafanyika katika maisha yetu. Tukiomba pamoja, tukisaidiana, mzigo unakuwa less. Hakuna ule anabaki anajifikiria, anaona like mimi sasa Mungu hanipendi ama mambo kama hayo.
Mhm.
Okay.
So lazima tu tuendelee ku trust in God.
Mhm.
So tukiwa sisi wawili tumeshindwa na tumekuwa wagonjwa na hatuwezi tukafanya mambo mengine, tuamini tu ya Mungu na tuendelee kuomba, tusi give up, tuseme ya kuwa mbona hili limefanyika kwetu, mbona wengine tunaona wako hivi. Sisi tushikilie tu mahali petu, tushikilie ndoa yetu, tuendelee kusaidiana, tushikane mkono ili tuweze kuvuka pamoja.
Okay, shukrani sana. Tunakwenda kuchukua mapumziko kidogo katika awamu yetu ya kwanza. Kuna swali, maoni, sema nasi nambari 0712223385 kwa mtandao fanpage ya Radio Waumini. Tuachie ujumbe wako na tukirejea katika awamu ya pili tutaweza kupitia. Tupendane, pendo lisilo na kifani, na ni pendo ambalo linadumu siku zote na katika hali zote na nyakati zote. Unasikiliza idhaa ya Radio Waumini 88.3 FM. Katika kikao cha familia tuna Tom na Linet Lichuma, na hii leo tunaangazia When Vows Are Tested, eh? Wakati ambapo zile ahadi zetu za ndoa zimetikiswa labda na changamoto ambazo zinaingia pale, na zaidi yakiwa ni majanga makuu ama janga kubwa kama ugonjwa wa milele, ajali na mengine mengi. Basi kabla ya kuchukua mapumziko, Linet alikuwa anazungumzia ile support, na ningependa tuweze kufafanua zaidi, tuangalie wakati ambapo tunatafuta support system, mambo yepi ya muhimu ya kuzingatia, sababu sidhani ni kila mmoja atakuja na nia nzuri, eh? Labda kuna mwingine anauliza hiyo title deed umeweka wapi? Haya, kabla tufike hapo, naona ujumbe hapa wa mmoja wetu msikilizaji, na anasema wakati wa changamoto kama ya ugonjwa, hapo ndipo utajua upendo kamili iko ama haiko kwa mwenzako wa ndoa, na anasema kila wakati wacha tu support each other. Huyu ni Eva Ronaldo anatutegea. Mashoa Gikomba amesema ameingia kwenye kikao na amepata Tom akizungumzia mambo ya dawa nyingine hapo ameitaja. Hawajalipia advert, kwa hivyo sitaitaja. Na anasema anauliza hiyo imetoka wapi? Masha alikuwa anasema ya kwamba Ugonjwa umeingia pale na si ule wa kunywa painkiller siku hiyo unaisha, ni wa milele. Sawa? Tuko on the same page sasa, eh?
Sawa sawa.
Haya, sasa sijui tu react kwanza kwa Eva ambaye anasema kwamba hapo ndo utajua kama upendo upo ama haupo, ugonjwa ukiingia.
Maybe nikianza na nikishikanisha na ile ya marafiki. Marafiki, unajua mkiwa na wagonjwa kuna relatives, kuna marafiki ambayo wanakuja kuwatembelea na watataka kutoa ushauri. Na nitatumia example ya my father-in-law, baba ya Tom. Mimi nikijuana naye, mama alikuwa mgonjwa naye, alikuwa mgonjwa for quite some time, maybe 3 years. And watu walikuja, ule anakuja, mimi ninajua ule atasaidia, nakuja mwingine akaja akachukua the only bicycle he had, kaenda nayo. Wengine wanakuja wanasema maneno amba hata mgonjwa mwenyewe akisikia afurahii. So lakini baba alisimama imara, na nilikuwa nasema kuleta ini rafiki, marafiki wanapokuja ni vizuri wale wako na good health watangulie kuongea na hawa marafiki, because rafiki mwingine atakuja aangalie na aanze kusema hii, hey, lazima tutafute tu pesa tupeleke India, na anajua hamuna uwezo. Na unajua mgonjwa akisikia wanasema nikipelekwa India nitasikia vizuri, na wewe useme haitawezekana, anaona wewe sasa humtakii maisha. So mshauri akija ule ako vizuri aongee na yeye na aone ile anataka kusema kama ni ya kusaidia, ndio sasa iwe filtered kwa mgonjwa, ndio iweze kusaidia mgonjwa asione walisema niwe nikikula maini na hawa sasa wananipigia tu mrenda kila siku, wanajifanya hawana pesa. Unajua sasa hiyo inafanya mgonjwa aone like hamunipendi na inaweza kuleta kukosanisha.
Maybe na another way ya kupata hii support system ambayo ningeongea juu yake ni kanisa. Kwa sababu wale wagonjwa wakiwa wagonjwa ama akiwa mgonjwa katika familia, ni vizuri kuhusisha kanisa. Na tunahusisha kanisa kwa kuongea na padri, baba paroko, pamoja na wanajumuiya wale ambao hawa wagonjwa wana belong to. Utakuta ya kuwa kama kanisa letu St. Catherine, kila Friday, kila Sunday wanatangaza Friday Father ataenda kutembelea wagonjwa, awapelekee sacraments. So wale wako na wagonjwa nyumbani ambao hawawezi wakafika kanisani, padri anawatembelea. Na hata jumuiya yao inawatembelea, wanaomba pamoja, wanasali, at least wanakuwa encouraged. Hiyo ni support system ambayo utaona ni ya ukweli ambayo inaweza kumsaidia mgonjwa akapata nafuu ama akawa na imani ya kuwa hata nisipofaulu Mungu mwenyewe atanikubali kwake. So hiyo ni support system ambayo ni nzuri, lakini kuna zile vile amesema zile za kupotosha na zile za kusaidia. So lazima tuchague marafiki ambao watatusaidia katika hii hali, sio wale watatubomoa zaidi katika hiyo hali yetu ambayo tuko.
Shukrani sana. Naona pia muda wetu na unasonga, labda swali la kumalizia pale. Tunajua wakati ambapo hayo majanga yametufika katika maisha ya ndoa, our daily routines zinabadilika vile ambavyo tulizoea kufanya mambo yetu. Sasa ni vipi ambavyo tutahakikisha kwamba that emotional intimacy bado ipo, kwamba mwenzangu yupo?
Kwanza nitaanzia maisha ya ndoa, inaanzia sisi kama bado tuko vijana. Kama sisi tulianza tukiwa miaka 20 na miaka 24. Sisi tulikuwa vijana, soka tulikuwa tunacheza, tulikuwa tuna dance, lakini hatukuenda night club hata siku moja.
Bwana asifiwe.
Actually, we never went.
Alininyima hiyo nafasi kwa sababu yeye aligrow up in seminary. Sasa akitoka huko akianza maisha ya nini, aliona hapana, kwenda night club ni dhambi. But me, I had done that, I knew, but we don't miss it.
Yes. So unakuta miaka zinapoendelea kusonga, unakuta pia sisi pia miili inaendelea kuregea. Utapata kwamba mimi nashindwa kupanda stairs na yeye anapanda. Sasa kama sisi wawili vile tunaishi saa hizi, tuko tu na mtoto mmoja katika nyumba ambayo tunaishi na yeye. Kama ameondoka, ameondoka. Na sio mtoto ati ni mdogo, ni grown up. So akiwa na shida, Kule juu anahitaji kitu na mimi ndio niko hapo, na yeye mwenyewe amechoka, hataki kupanda stairs.
Mm.
Inabidi tu niende mara nyingi, akinituma naenda narudi naenda, lakini sikatai.
Na anaenda bila kucomplain.
Ehe.
Unajua wengine wataenda ama atakufanyia lakini na complaints nyingi, hata umenichokesha, kwani uone hata mimi nachoka.
Mm. Mm.
Hiyo hata kama unamsaidia, hiyo emotional nini haitakuwa.
Mhm. Mhm.
So intimacy does not mean that ni ile kwa malazi peke yake, ama inakuwa and then mwenzako ako mgonjwa and then unaanza mmekaa mnaongea and then ai, lakini I'm feeling lonely.
Mm.
Sasa ukiambia mgonjwa I'm feeling lonely, anajua what you mean, then haumsaidii. Unamfanya sasa afikirie, okay, so I am not able to perform. So na akisema ana feel lonely, does it mean anaweza kutoka aende atafute kwingine? So yale maneno tunaongea, yale tunasaidiana, nikisaidia lakini nasaidia na upendo, ana feel ya kwamba tuko pamoja.
Mhm. Mhm.
Na ningetaka kufafanua ya kuwa intimacy sio kitendo cha ndoa, ni ile connection ambayo inakuwa kati ya wanandoa.
Mm. Mhm. Mm.
So katika hali ya ugonjwa tunajua mambo mengine yanaweza kafanyika, lakini ile kuwa karibu na mwenzako na kuongea na yeye na kumsikiza shida gani ako nayo, hiyo ni intimate relationship na mwenzako ambayo unaendelea kuwa nayo.
Mhm.
Na hii ilianza wakati tuliingia katika ndoa, so lazima tuendelee nayo mpaka kifo kitutenganishe, ama sisi wote tukufe safari moja.
Mhm. Mhm. Asante. Na Esther anasema hivyo, uliapa ya kwamba for better for worse.
Yeah.
Kwa hivyo take over, hakuna kurudi nyuma, na huwezi jua leo inaweza kuwa ni mimi, kesho inaweza kuwa ni wewe.
Ni wewe.
Kwa hivyo kila mmoja apate kuwajibika, na kwa sababu kuna watu nataka watusalimie kabla ya kutamatisha makala haya, nataka Tom na Linet watupe ujumbe wao wa mwisho, kisha watuambie, sababu naona kama leo wamekuja na wanafamilia wengine, watatuambia ni akina nani, tukimalizia makala ya leo.
Okay, wanandoa tutunze ndoa zetu, hata magonjwa isitufanye tutengane. Namba yangu ya simu ni 0727 0.
Asante, asante Tom na Linet Lichuma, na tunatumai ya kwamba makala ya siku hii ya leo yamekuwa ya manufaa kwa baadhi yetu.
Sana. Tunashukuru kuko hapa. Kwa jina naitwa Fred Sati, niko hapa na mke wangu Diana Sati atajisemea. Tumekuwa, wacha ajiintroduce kwanza alafu tuendelee.
Okay.
Mimi ni Diana Sati, mke wake Fred Sati. Tumekuwa katika ndoa kwa miaka 12.
Ala. Ehe.
I think Tom akiongea pia wamekuwa, they've been our mentors, tumeshukuru tunatembea nao. Wakatuambia kwa siku ya leo tukuje tutembee pali wanaendanga hapa, tukasema wacha tufuate mwelekeo.
Ndio tumeshikwa mkono na Bwana Tom na Bi Linet tuweze kujua jinsi ambavyo tunaweza saidia kueneza hili injili la ndoa, especially katika huu umri wetu. Kwa sababu ndoa sahii inatingika sana na tunajua pengine mtu akisikia kutoka kwa mtu wa rika lao ataamini kuwa ndoa ni kitu muhimu.
Yes.
Hata sisi tunajaribu tu, tunajifunza bado.
Okay.
Ndio.
Karibuni sana Fred na Diana. Ati umepata rika lako sasa studioni. Kuna mtu amefurahia kuwasikia, anasema sasa nyinyi ni age mates katika maisha ya ndoa. Karibuni sana. Na sasa unajua Tom na Linet watakuwa kwenye mizani pale penye weighing scale, na hii itafanyika juma lijalo. Nione kama wamefanya kazi. Sasa nyinyi ndio mtasema kama wamefanya ama hawajafanya katika makala ya wiki ijayo. Basi tutawakaribisha katika makala yetu ya kikao cha familia, tuangazie ya Valentine's inakuja.
Inakuja. Pressure ni mingi.
Ushaanza kukopa. Na hawana bahati. Unajua wanaume wamezoea kusema ya kwamba ati ni Lent. Saizi haijaangukia Lent. So hakuna excuse. Lakini kuna vingine wanasema CBK imebani kutengeneza bouquet na pesa.
Zitumwe kwenye M-Pesa.
Ama kwa bahasha.
Yeah.
Tutapokea tu. Watu wamefurahia, age mates wangu tu ndo hawa. Na sikumaanisha kwamba Tom na Linet wanaondoka, bado watakuwa, lakini tunawaleta pia watu wa rika ya hawa kina Rosella, kina Esther. Natumai hata mimi niko hapo, niko miaka 10 kwa ndoa. So wamenipita na 2. Sasa next time itakuwa ni mimi, Tom na Linet wakae hapa. Na mimi nieleze ya kwangu. So thank you so much, Fred, Diana, Tom, Linet kwa makala ya siku ya leo. Kama tulivyoahidi, tutaweza kuendelea wiki ijayo. Mungu awabariki sana na bariki ndoa zenu. Kwako msikilizaji na hao ambao wamefurahia hivi hivi, tutakutana wiki ijayo katika makala haya ya Kikao cha Familia, kinakujia kila siku ya Jumanne mwendo wa saa 6 hadi saa 7. Naona imesalia dakika 2 tupate habari.